Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumamosi, katika oktava ya Pasaka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024. Masomo ya leo ni haya. Somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13 hadi ya 21, na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi ya 15. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunaendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitafakari makuu ya Mwenyezi Mungu kwetu wanadamu. Kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni ushindi wetu sisi tumwaminio, ni ushindi dhidi ya minyororo ya dhambi na mauti, kwani Mungu aliutoa mwili wa kibinadamu akaishi kama sisi, japokuwa hakuwa na dhambi. Huu ni upendo mkubwa kwetu, kwani pamoja na kuingia katika utumwa wa dhambi, Mungu hakupenda tupotee kabisa. Hivyo akamtuma mwanawe wa pekee kuja kutukomboa. Wayahudi ambao Yesu aliishi nao na kuwafundisha walishindwa kumwamini, lakini sisi tumepata bahati hiyo ya kumwamini Kristo na tukakubali kubatizwa ili utu wa kale uzikwe pamoja naye, nasi tuzaliwe upya kwa ufufuko wake. Tukio la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya Injili ya leo halikuwa jambo la kuaminika kwa urahisi hata kwa mitume wenyewe. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona hawakusadiki. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 13. Mariamu Magdalena anapopeleka habari za ufufuko wa Yesu kwa mitume hawakuamini. Ni kweli, sio shaka kwamba namna na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kilivyokuwa kiliwatia hofu kubwa sana wafuasi wake na hasa mitume, hata kufikiri wenyewe kupoteza maisha yao kwa kuuawa kikatili kama mwalimu wao. Katika hofu hii, Yesu Kristo mfufuka aliwatokea akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na kwa ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Baada ya Yesu kuwakemea, anawapa majukumu ya kufanya. Anawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Ndugu zangu, kwa ubatizo wetu na zawadi hii ya Ukristo tunao wajibu mkubwa wa kutekeleza, nao ni kwenda ulimwenguni mote na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Wajibu wa kutangaza habari njema ya wokovu kwa ari na ujasiri kama walivyofanya mitume Petro na Yohane, ambao hawakuogopa makuhani, maakida na Masadukayo waliokuwa wakiwazuia kueneza habari za Kristo mfufuka, wakiwaambia, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 20. Tunao wajibu mkubwa wa kuitangaza habari njema kwa vinywa na matendo yetu, ili wale wasiomwamini Kristo wamwamini. Wapendwa, japokuwa tumebatizwa na kumwamini Kristo, mara nyingi tunajikuta katika hali ya kupungukiwa imani kwa sababu mbalimbali zikiwemo uzembe katika kuyashika na kuyaishi yale tunayofundishwa.
Changamoto mbalimbali za maisha na pia mafundisho mbalimbali yasiyoendana na misingi ya imani yetu, na hivyo kupelekea wengine kufikiri kuwa labda Mungu hayupo. Kwa habari hii tunakuwa kama wale waliopewa na Maria Magdalene habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, nao wakashindwa kusadiki. Vile vile tumesikia katika Injili mitume 11 nao hawakusadiki na Bwana akawakemea kwa sababu hiyo. Wajibu wa kuhubiri Injili ni wa kila mbatizwa. Ili kutimiza wajibu huu, kuna hatua kadhaa za kumfanya mtu mwenye wajibu huu aweze kutimiza vyema wajibu wake. Kwanza ni kulielewa neno la Mungu na kuruhusu limwingie. Maana yake libadilishe mwondoko mzima wa maisha ya Mkristo, yaani liwe sehemu ya maisha yake. Vile vile mwenye wajibu huu wa kutangaza neno la Mungu, yaani kila mbatizwa, anapaswa kufahamu kuwa si neno lake analolitangaza bali ni neno la Mungu. Na hivyo anatumwa na Mungu na si yeye anayejituma mwenyewe. Kwa kujua hivyo, kila mmoja wetu anapaswa kujibidiisha kulifahamu neno la Mungu, kuliishi na litoke likawaangaze wengine, ili nao kwa maneno na matendo yetu wapate kumwelewa Kristo na kumwamini. Kwa namna hii tutakuwa tumeshiriki katika ukombozi ambao Kristo ametupatia kwa maisha yake, mateso, kifo na ufufuko wake. Basi wapendwa, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka atujalie neema ya kulipokea neno lake, kuliishi na kulitangaza kwa wenzetu kwa maneno na kwa namna zetu za maisha, na hatimaye neno hilo lituongoze kufikia uzima wa milele. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Switbert Gregori kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.